Kuna gurupu imetengezwa kwenye social media. Gurupu kama hii ni yachangisha, na gurupu kama hii haiko na watu tabaka moja, yani community kama hii si kwa mpangilio wa watu aina moja. Ndani yake kuna Waislamu, ndani yake kuna ambao si Waislamu, ndani yake yani kuna watu tofauti tofauti. Yatolewa michango kwa ajili ya harusi, yatolewa michango kwa ajili ya vifo, yatolewa michango kwa mambo tofauti tofauti, kwa changishwa kwa ajili ya kusaidia wana grupu. Hizi pesa twafaa kuzitumia kwa njia gani? Kwanza lazima tuelewe, tujue mazishi, harusi, matibabu, haya masala hayana tofauti ndani yake, ila manake mathalan masala ya munahitaji ni plastic surgery, hii bila shaka haitwi matibabu haswa sana kwamba mtu ataka kutengeza pua iwe mzuri, kufanya mato yawe sunflower, sijui kufanya mdomo uwe mkubwa. Zamani ukiwa na mdomo mdogo ndo mzuri, siku hizi watu wamekwenda kupiga sindano ukalifanya domo limevutika namna nini. Haya ni kutengeneza, si kutibu. Lakini matibabu wafaa hata wewe ambaye ni Muislamu kumchangia, sio kwa Muislamu atakwenda kufanya matibabu madamu yule hana madhara yoyote katika Uislamu. Lakini tuingie hapa kwenye harusi, tujiulize sisi Waislamu kwanza, maana tusende kwamba ni mchango baina ya Waislamu na wasio Waislamu. Nyumbani kwenu tu kuna harusi kwa changishwa. Je, ile harusi ifanywayo yafanywa kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu? Twende hapa kwa harusi mwanzo, na ni gurupu, si mchanganyiko, familia tu moja, familia ya Jamalul Laili, wana harusi wachangisha. Je, harusi zao hawa zamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka harusi nyingi za Waislamu hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Narudia tena, bila shaka harusi nyingi za Waislamu hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi yetu ni vidafi, sisi yetu sijui ni na shida, sisi yetu sijui ni maulidi. Hakutokuwa na tangamano lolote baina ajnabii na ajnabiyati, hakuna tangamano. Bila shaka kwapatikana tangamano, wanawake mutabarijati mbizina, wamejipamba, hawajali nini, kuna harusi, wanaume huingia, pengine kuna na wafanyikazi nini, pengine si kabila letu, pengine si jamaa yetu, pengine si dini yetu, aona uzuri wa wake zetu. Na sisi wanaume tulivyokuwa madayuthi, ati lile ni baba tu, ni jamaa malan wa adada, la haula wala quwwata illa billah. Kumbe huwa mizia mate, akitoka akenda kawasifu Waswahili, Waarabu, Washihiri, Waomani, Wapemba, Waunguja, Watanganyika, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wewe wajua kwamba lazima kutafanya munkar, hufai kuchangia. Ukichangia umechangia munkar. Hufai kuchangia, hufai kuweko. Kwa hiyo kabla kuangalia ni mchanganyiko baina wanaume, baina Waislamu na wasio kwa Waislamu, Waislamu tu tuna mchango, twachangishana kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya maziko. Tuangalie harusi zamridhisha Mwenyezi Mungu jamanini? Maana kuna watu kwao mila ni muhimu kushinda dini. Itakuwaje bwana, aibu bwana, mtoto wetu bwana asifanyiwe hina pati, mtoto wetu asifanyiwe sijui kadhaa, mtoto wetu sijui asifanyiwe kadhaa, mtoto wetu. Haifai. Kwa hiyo hata ikiwa ni Waislamu kwa Waislamu, hatufai kuchangishana au kuchangia kwenye jambo twajua ni la munkar. Maziko, je, ni kwa njia ya Kiislamu? Jamanini, hakuna maasi yanayotokea kama kwenye mazishi. Watu kupeana mikono, waume na wanawake, na si maharimu. Wengine kupigana makamama kulia, amemkumbatia mume anasikia raha, na alivyokumbatia mwenzake amewekewa kifua, anajitia analia huku anasikia raha. Madhambi, haifai kupeana mikono, nyi hupeana na mwili. Tena na mtu saa ingine wanaume wasipokuwa na ghera wakamwambia mtu waifu yule kamtazii, ni maharimu yake, si maharimu yake, haifai kutazii. Adhamallahu ajrak, bila kupeana mikono sawa. Mke wamejistiri. Wanawake siku wakiwa wamefiliwa na watu wao, wazazi wao, watanyele wazi, wakajipiga makonde. Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya. Mtume swalla sallam atuambia si katika sisi yule ambaye kwamba atajipiga piga makonde, akate kate nguo, aseme maneno ya jahilia. Kwa hiyo kabla ya kuangalia, je, huu mchango ni baina ya Waislamu au na wasoko Waislamu au Waislamu tu, tuangalie lile linalochangiwa lafaa kisharia au halifai. Na bila shaka iwapo ni mchango baina ya Waislamu na wasoko Waislamu, hapo usiulize. Bila shaka wenzetu wana mambo hayaruhusiwi kisharia. Harusi zao watakunwa pombe, harusi zao kutaliwa nguruwe, mazishi yao kutanunuliwa msalaba. Kwa hiyo haya hayafai. Twafaa kuchangishana kwa ajili, twataka kufukua kisima, sawa Waislamu na wasoko Waislamu. Twataka kujenga ukuta, sawa Waislamu na wasoko Waislamu. Twataka kuweka hospitali, sawa Waislamu na wasoko Waislamu. Twataka kutengeza barabara, twataka kutia mataa, twataka kutia fence, sawa Waislamu wasoko Waislamu. Lakini kwenye ada na mila na dasturi hapa, ada zetu za kubaliana na sharia, ada zetu zaafikiana na sharia, ada zetu hazipingani na sharia, mila zetu hazipingani na sharia. Wallahi watu Waislamu wengi wapata madhambi kwa ajili ya ada zao, na pengine ni katika jambo la kisunna, ni katika jambo, ni katika dini, haswa harusi, kutezwa midurenge, kutezwa chakacha wanawake na wanaume, kutezwe vugo, kutezwe lele mama, kutezwe baikoko, kuteze sijui kiduku, sijui kuteze sijui na nini na nini, hizo ngoma zisofaa zote, kutezwe buzi, kutezwe ng'ombe, kutezwe ngamia, yote haya hayafai, wake kwa waume. Subhanallah, yoyote atakaye kuchangia ajue yuwachangia moto, faliyastaklil au liyastakthir, aongeze mwenyewe moto voltage atakayo, au ajipunguzie au awache kabisa, chaguo ni lako. Kwa hiyo katika uchangiaji tusiangalie mwanzo kabla ni mkusanyiko wa dini ngapi, tuangalie twalichangia jambo gani, na hili jambo kwa mtazamo wa kisharia lafanyika kwa njia gani, la kubalika kisharia, la kubalika ahlan wa sahlan wa marhaba, halikubaliki la marhaban bihi wala ahlan wala sahla. Tusilikurubishe, wache uambiwe mbaya, wache uambiwe una umimi, wacha uambiwe hujali mambo ya wenzako, maadamu mambo yenyewe hayamridhi Allah jalla jalalu. Kwa hiyo hapa tutashapata jibu, hizi pesa zafaa kutumika katika mambo gani? Kila jambo ambalo kwamba la mridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.